So life will hit January. People don't know that.
Oh.
Life ilisha hit already. You are jobless, you are employed, ushatuma mapepa zako, haziendi anywhere.
You've discovered what you learn in campus is not what really meets you in the field.
I don't know.
Divide 50 by a half and then add 20. What's the answer?
Divide 50. So 50, divide 50 by a half.
Yes.
Za high school ulikuwa unapigwa ni kama ile ID ya national ID. Iko na mpaka KCSE number. Oh my God, Maulo. Let me not mention the second name. Shemeji wa Vihiga. 5 10 years.
Wedding inaongoja kuinvitiwa.
Sipendi harusi. Hata siwezi fanya harusi mimi. Not middle class, rich man.
How rich mtapata wapi?
It's a rich man or nothing, or I get my own money and become a single mother.
Now, you become a single mother.
Ah, I'm not getting married to a poor man. Hey, sitaki kuteseka.
Think it's
Ah, at 26, 26 in the next 4 years. Ni kama niingie high school alafu nitoke.
si mbali.
Siwezi pata mtoto in the next 4 years. I don't want one.
Oh, madam amebeba inaitwa pochi.
Pochi, pochi, pochi begi. Sasa ndio unafaa kujua, ndio Mluya.
Kwani walio ndio wanajua msamiati?
Wale ndio wanajua Kiswahili. Eh, msamiati mingi.
Kwani tulikuwa tumezaliwa tulikuwa tumejua. Anyways, welcome back to MAIDANJA Show. We are here live with the Madam Muyu.
Wamoyo.
Wamuyu.
Wamoyo. Ili tutakuchapa mpaka uje kupronounce jina.
I told you jina yako ni ngumu. Hebu badilishe jina.
Sibadilishi, hiyo ni jina yangu.
Su ukipata nani? Watu kitambo walikuwa wanabadilisha ID. Ukioleka una change ID yako inakuwa na jina ya mwanaume wako, your man.
Sasa mimi hiyo ni it's my second name, siwezi change.
Si watu walikuwa na change the second name.
No, the third name. Mureithi, sasa ndo naweza change.
So you mean unaweza change ukioleka?
Eh, lakini si, it's not a choice. Yeah, I'm not changing. Mbona ni change?
Si you are now a property to
I am not a property. I'm not his property. I'm not anyone's property. I'm not any...
So unasemanga my what, my man, my man.
Eh, ah. Jina sasa mbona unataka kuchange jina yangu?
It's because he's your man and you are.
I'm not changing my name for him. I am not. Atosheke tu hivyo na watoto.
Anyways, guys, we planned this but I can fail. Eba, I explain a apology
Ah, ah, what happened?
because of that.
First of all, kulikuwa na maandamano. Hiyo time nilienda kuchukua gari alafu nikapata hakuna hata tuktuk.
No, no, no. Hiyo ilikuwa second. Hata ilikuwa second chance.
Second time. Second time sijui what happened.
Kuna the first time
I think I overslept.
you overslept.
So my apologies, guys.
Kwani uliamka saa 10 usiku?
Ah, ah, niliamka around 12. 12 p.m.
12, kwani 12 ungekuja?
At midday. Ah, tulikuwa tumepanganga 10.
12, we had planned, tulikuwa tumeplan itakuwa 11.
Hapo 10 11. So the time niliamka before nioge, sijui nifanye nini. Ilikuwa around 1. My apologies.
You never communicated. Poor communication. Inafaa nijue mtu wake kama communication yake inakuanga poor ama inakuanga sawa kwa relationship.
Tamuuliza tusikie.
Tutauliza.
Yeah.
Anyways, welcome back to MAIDANJA Show. Hebu wasalimie uambie wa subscribe.
So hey guys, I'm Wamuyu. I'm here with Maidanja. Please subscribe to his channel, Maidanja TV show, ndio? Maidanja TV. Msubscribe na watch hizo videos na mview, you share. Yes. Na mcomment, mpaka mcomment.
Umesikia? Mfanye ile kitu. Anyways, we are here to, is it an interview or is it a podcast?
Podcast. Interview, interviews me, sasa interview, so na ni interview nini? What are you interviewing me for?
So ni graduate.
Eh, mi ni graduate. Sasa kama mi ni graduate, what are you interviewing me for?
Okay, how is life after graduating?
Sasa mimi sasa si nimegraduate tu last week.
You know, you have a week. Si ndio, you are testing it.
A week.
Eh?
Imagine like people don't know, like unaona hiyo feeling ya ati vile life ni is hard. Na hitingi unaona kwanza MKU tunamalizanga shule. Then you go for attachment and then you unaweza goji some months.
Urudi ukae.
Ukae, unaweza kaa kama mimi nilikaa almost 6 months before I graduated.
Ungoje graduation.
So life will hit January. People don't know that.
Oh.
Life ilisha hit already. You are jobless, you are employed, ushatuma mapepa zako, haziendi anywhere. So isha kuhit already.
So unajua kuna difference ya hiyo time before graduate, because right now you're having the papers, uko na ile degree yako, unaenda pale unapeleka.
Eh, Bado feeling is the same, imagine. Personally, mi ilini hit January. After nimemaliza tu attachment hivyo.
Kwani
Alafu sasa niko like Thika, what do I have? Wazazi wanauliza, "What are you doing?" Ilisha ni hit already. So hata after graduating last week, I don't feel anything.
ulianza kuapply kazi after
I started applying last year August personally. Hakuna actually niliitwa interviews mbili, one in Lang'ata and one in West.
umeitwa ngapi?
And huyo wa Lang'ata wanted to take me, but akaniambia my location is far. Na hakuwa anataka, alikuwa ananiambia hiyo complication between here moving from Thika to Lang'ata, nataka tu mtu ako hapo karibu Rongai hapo Ngong.
Kwani si you can vacate?
Yeah, I was ready to vacate, but even the money like alikuwa ananilipa for vacating, it wasn't worth it. Hiyo ni pesa unaweza fanya deal hapa nje ikupea na one day. It's not worth it. So like ishani hit personally. So I've gone to a couple of interviews already. Saa hii vile unaniona. Bila hata hiyo certificate.
So eh, sasa uko na certificate, sasa courage at least imepanda kidogo.
Eh. Yeah, okay. Right now I am concentrating more on getting skills because that degree when I was in school I wasn't doing much of the skills.
Now you've discovered what you learn in campus is not what really meets you in the field.
I don't know personally, sija work in the department. Hata kwenye nilikuwa attachment, I didn't work in the department yenye nimesomea. Na get. So I was under marketing, social media management hivyo. So sijafanya kazi ya chenye nimesomea and I'm open. I'm open to any job, by the way. So
Social media management. Unaweza kuja ni manage yangu.
Yeah, like, but sasa wewe unanilipa.
Okay, how are we starting the bargaining?
Of course, like of course from 50K and above.
Tunaanza kubargainia wapi salary? Nione kama ne
From 50K and above, like, but social media management iko na do. Ni ile ukipata a good company wako consistent na kukulipa na kukununulia hizo vitu kama hizi za kufanya kazi.
Yeah, good company.
Eh.
So that's not, it's no longer related with what you did in campus.
Okay, I was doing like invoices, receipts, that is under finance, calling customers, but I didn't do anything.
Oh, when you like customer care?
No, not customer care. The company wasn't big for customer caring. Just calling customers and hearing their feedback once in a while, but it wasn't like customer care. So I haven't done so, but I want to do. I want to the my dream job is to do what I've learned in school. So I have to start doing a lot of skills. I have to start doing the skills.
You have hopes.
I have hopes, by the I mean, niko na hopes.
You're going to
I usiwahi give up. Una give up uende wapi?
una change. Una shift from left to right.
Mm-mm. I'm not giving up. I am not. I'm not giving up mimi. And then the skills sio lazima nitumie kwa chenye nimesomea iko. Naweza tumia in other areas. It's a wide range of skills.
Wide range of skills.
Eh,
Anyways, we are here with the Madam wa ama haifai kuitwa Madam wa Mwili.
Sharon, iti Sharon juu hey, tusha give up na hii jina, hujui kuipronounce.
Nimekuambia ubadilisha ama nikupee jina ya tatu.
Sibadilishi.
Hiyo ni ya tatu ama ya pili?
Sibadilishi mimi.
Nikwambia tu ungetafuta jina ya TikTok ningekuwa nakuita hiyo.
Ah, I love Wamoyo. It's my second name.
Wamuyu.
Eh, Wamoyo. It's Wamoyo, not Wamuyu. Wamoyo.
Wamoyo.
Eh, Wamuyu.
Wamoyo.
Eh. Not Wamoyo. Wamoyo. Okay, you have to put the Kikuyu accent for it to come out right.
No, I don't have Kikuyu accent.
You have the Luhya accent and inakaa vibaya sana.
I only know wewe mwega.
Wewe mwegeni salamu tu.
Hiyo salamu.
Eh.
And I've discovered the first time ulikuwa umevaa hizi earrings. The first time I kumbe unakumbuka.
You found me huko kwa barabara.
I thought ulisahau.
Eh, I think nilikuwa nimezivaa by the hiyo time nikinini.
Ulikuwa umevaa hizi.
Nilikuwa nimezivaa by then za kitambo, they're almost like 4 years old now.
Mbona umevaa hata ya Kimasai? Are you a Masai?
No, I'm not Masai. I just love the art.
You love the art.
Mm.
Nilikuwa nakuuliza if you are sharp that time.
Sharp aje. I've always been sharp.
And are you smart?
I've always been smart. People who know me know.
No, the other time you failed.
Oh, but then that time you told me, like, hey, uliniuliza swali ngumu.
Eh?
Uliniuliza swali hiyo, that was a trick question, by the way.
It was not trick.
It was a trick question.
It was just measuring your IQ.
Ilikuwa kuhusu nini? I deleted that video from my other phone.
I have another one here.
The video.
No, another question.
Eh. Ah, usiniulize. Wewe unataka tu nikae mjinga.
Actually, hiyo ni rahisi.
Yeah, uliza. Ndio sasa unifanye mjinga kabisa.
Divide 50 by a half and then add 20. What's the answer?
Divide 50. So 50 divide 50 by a half.
Yes.
So of course you have to apply BODMAS. Divide 50 by a half. Then add 50.
Add 50.
Divide 50 by a half. 50 divide 100, 100. Then add
20.
120.
20.
120. Answer. Answer is 120.
Umepata.
Of course, nimetumia BODMAS.
Ni venye nimekuambia it's a trick question, the one I use. But ningekupata off guard ungepata.
Ni uongo. Ah, that is simple. Hiyo ni simple. See, divide 50. So 50 divide a half, then plus 20.
Si wase wengi hufanya divide 50 by a half inakuwa Inakuwa nini, wanaweka hiyo nini inakuwa 25 and then wana add 20 inakuwa 45.
25. The moment you divide a half, 2 inakuja juu, 2 inakuwa numerator, 1 inakuwa denominator.
Oh, the reason umepata ni venye umekuwa classes za math.
Awe acha bana.
Okay. Now the challenge amepata. Kuna challenge unaweza nipea? To test my IQ.
Okay. It's an zilikuwa zinaitangwa aje? I don't know the hey, oh, kizungu. Okay. Acha sijui vile zinaitwa, but okay, haya.
Ati isikuje.
It's guess the name. It's a two word, so you guess the name. So I don't know, utaniambia jina hizo vitu zilikuwa zinaitwa aje high school.
It's a two word.
Yeah. Haya. Part of me you look above.
Part of me?
Part of me, it's a two worded. Like vile kunaweza kuwa na, okay, give me a two word. Oh, cooker. Like something with two words zimeunganishwa.
Exercise book.
Exercise book, haya. Part of me you look above, the other you brush regularly.
Part of me?
You look above, the other you brush regularly. Regularly.
It's an item.
I don't know, sijui vile tulikuwa tunaziita high school hizo unaziguess guess. Sijui ni vitendawili now in English. Part of me you look above. Now who is not the smart? Who is the blunt one?
I'm only smart in streets. Hii kitabu nilibuy nikiwa form
Kwani ulipewa na nani? Iko ni mpaka admission, guys.
nilibuy nikiwa form 3.
Iko na mpaka admission. Kwanza zile za high school ulikuwa unapigwa ni kama ile ID ya national ID. Iko na mpaka KCSE number. Oh my God, Maulo. Let me not mention the second name.
Ni Mungore, is it bad name?
Sio Mungore. Mimi nasemanga iko na hiyo kanika apostrophe.
Ushaiona apostrophe.
Naona nasemanga hata ni Mungore.
But inafaa ikuwe hivyo.
Mungore.
Mimi ndio nilichange.
Oh. Mungore Maulo.
Inafaa ikuwe Mungore.
Mungore Maulo de. Dan.
Unajua Mungore inamaanisha nini in our language?
Inamaanisha nini?
Mungore inamaanisha a strong, like a strong and a big set of a sugar cane.
Set of a sugar cane. Oh, sugar cane mingi, lakini uko kama
Si mingi. Si sugar cane inakuanga na pieces.
Oh, saa ile ni kikubwa.
Sasa ile set kubwa.
Oh, nimeget.
Yeah.
Lakini kwa tunaelewa. Kakamega kuna manini mingi, masugar cane mingi. Si Mumias imewakaribia hapo. Si ulisomea Mumias Boys?
Eti Mumias Boys.
Eh.
Kuna shule inaitwa Mumias Boys.
Hakuna kitu kama hiyo.
Eh.
Sio Mumias High School.
Hakuna shule kama hiyo.
Hakuna.
Tembea.
Wa. Mbona hata sijui iko side gani of the world.
Hujaifika huku kweli hata. Ama You just doing the guesswork.
Ni moshene tu.
Eh? Mimi sikusomea huko. Hujaona hapa shule nilisomea.
Haikuangi.
Kibabii, ulisomea Kibabii. Oh, hakuna kuna shule kama St. Peter's Mumias.
Si ndio ni St. Peter's Mumias, sio Mumias High School.
I know someone alimesomea huko ndo maana nasema ni wewe. Si, na ni Mluya tu kama wewe.
Zile shule za Western zimebeba watu wengi, hata wewe ungesomea tu Mumias.
Eh, hapana. Mimi I love Central.
So utembei.
Naweza lakini
Nyinyi ndio watu wenye wanasemanga I was born, I went to school, I went to hospital, I worked, I got married.
The same place, but mimi unajua sijakuwa the same place. See, I'm from Nyeri. Nimekuja Kiambu.
But still Central.
Eh?
Still in Central.
Ai, lakini siku nimemeet watu wengi wametoka from other parts of the world. Actually most of my friends are Luyas.
No.
A lot, I know a lot of Luyas than the Kikuyus I know.
Oh, so I suggest the man is from Luya.
What? No.
Nianze kuita shemeji.
Shemeji. Shemeji wa Vihiga.
Oh, natoka Vihiga.
Hapana, mimi najua tu mtu ametoka Vihiga. Mimi sijui mtu, my man is not from Vihiga.
Ha. Aya, kuna hii challenge wasee, lakini kuna tena mademu wengine wanaifanya na kiwana. Which is the perfect tribe for you to maybe date or get married? Unajua kuna ile kudate na kuna kuget married.
Oh, okay. Could date. I can date anyone from anywhere.
Sasa anyone from anywhere.
Anywhere of the world.
Yeah.
But married.
Na kuget married.
Married ni Kikuyu tu.
Yeah.
I want to stick to my culture. How do I explain that we should buy a land first before a car?
That you should buy?
A land and build it and to an apartment before you even buy a car.
No.
How
You're supposed to buy a car first.
you see the difference? How do I convince you that we should do what? We should buy a Probox for our cows before a Harrier. How do I convince you that?
Like for me, my dream car, and which is probably my first car, inaweza kuwa double cabin. Sitaki kununua Harrier.
Mnasikia standards za watu.
And then unless nikuwe na urgent sana ninunue, gari ya biashara nzuri ni inaitwaje, si Probox. Hii nini?
No, Nissan Note. Ile like Noah.
Vitz. Ma Vitz.
Vitz.
Juu hizo they don't consume. If you want gari ya kumove around in business, you use that one.
We, like.
So is either that one itakuwa ya kwanza ama double cabin.
Naona ni ngumu kuconvince sasa.
Now my mind is business oriented. It's not.
Unaenda double cabin si ile yenye inakuanga imefunguka huku nyuma sometimes ama zingine zimefungwa.
But I need the iko closed because itakuwa inabeba my materials huko nyuma.
Yeah, I still think people like
Now for you, you have to buy a car first to build.
No. Yeah, no, I built. Definitely. Mimi nikipata pesa kwanza ni build.
You know a car, okay, building it matters. Like hadi mimi I'll build first, but not building a mansion.
Sio mansion, nini unataka kujenga kanyumba kadogo, ka two room.
Sasa nikijenga kama ni kubwa siwezi jenga beyond two bedroom for the first kwanza life.
No, mimi if I'm building, I'm building something big. Okay, personally, car sio priority in my life. Ninaweza use matatu. Itakuja but later.
Okay, acha tuichukulie hivi. Sasa wewe unajua the car is like simu. Mtu akwambie ununue mbuzi ama ununue ng'ombe ama ubuy simu, utafanya nini?
Sina mbai mbuzi.
Uko na mbuzi na uko na simu.
Ah, sina. Of course hii ni juu nimebaiwa na mzazi.
Aya, now
Tu agree hapa.
no.
Hii ni juu nimebaiwa na mzazi.
Hakuna actually, hata ukipata pesa na una tuseme tu hii simu ipotee, you'll buy a phone, of course.
Ipote, of course I'll buy a phone. Of course, like okay, ni kama sasa alafu nikuwe simu imepotea, nikuwe na 200K. Will I go for an iPhone really?
Not 200K. Mbuzi ni 200.
Bana, mbuzi tuko na 50 Gs umebuy.
Mbuzi 15,
Hata 50 Gs umebuy good mbuzi.
50, 50. Kwani umeendea breed gani?
Zile mzuri mzuri zenye hazikufi.
Mbuzi even with 15,000, 15, 50, even 5,000 you can get a mbuzi.
I know you can still get.
Now, that is that ratio of a phone. Sasa you have two needs. Either you buy a phone or you buy that.
Of course I'll go for, if I don't have a phone, I'll go for a phone. Even because a phone is a necessity right now.
A vehicle is a necessity.
Personally, a vehicle is not a necessity.
And a vehicle, acha nikwambie, hata ukiwa una build, unajenga kwako, si ndio?
Eh.
You building a mansion. Ukienda pale ukitembea hata hakuna kitu utakuwa unashtua inaonekana. Utakuwa unakaa tu hata wewe ni mmoja wao wa mjengo.
Ah, yeah. A car is not a problem in my life.
And then a car will link you to different people of classes wenye watakuconnect to get a job.
Eh. Ah, nyinyi ndio mnafikiria gari inakukula mafuta, sijui urenew DL, sijui urenew NTSA, sijui nini, insurance.
Okay, now you build a mansion.
Now I start build
A seven bedroom house mansion.
Seven bedroom nayo ni mingi. Kwani nataka familia yetu yote huko? A four bedroom is enough. Of course, two for the kids, one is mine, another a guest.
Four bedroom.
Four bedroom is enough.
Me, so long as my mom, my dad are in a good condition, maybe I've built them a good house.
Eh,
I don't have a hurry of building my own house.
You don't have a, me personally, I have a hurry.
Because, listen, mimi nikienda nyumbani I'm going for only 3 weeks.
Eh, eh.
Kama ni mingi, and I'm back here. Now, hiyo mansion nimejengea mapanya na ma
Okay, personally, kwani ukienda kubuild, okay, personally they get the money first, ni unabuy shamba ile place utataka kubuild one day. This is the plan. See, of course una stay Nairobi. Mimi personally, unaweza enda kukaa huko kwenye unaenda kujenga alafu ukae huko peke yako. Mimi ni mwoga.
Sasa unaona,
So I buy the land as an investment. Okay? For later use.
land is an investment.
For later use. It's not for later. I'm going to use it later. And then sasa nikianza kupata watoto, now I start building. Una get?
But that's not that right now.
Of course, it's 5, 10 years from now. God willing, tukue tu hai.
5, 10 years.
5, 10 years.
Wedding inaongoja kuinvitiwa.
Sipendi harusi. Hata siwezi fanya harusi mimi.
Sasa heri wewe umesema you will get married because ladies outside here they're saying they can't get married. Do you think why? What's the reason?
Me don't know. Mtu na maisha yake ajipange tu. Personally, I don't want to get married. I do. Of course, to a rich man. If it's poor, I don't want to get married to a poor man.
A middle class rich.
A rich, not middle class, rich man.
How rich mtapata wapi?
It's a rich man or nothing, or I get my own money and become a single mother.
Now you become a single mother.
Ah, I'm not getting married to a poor man. Hey, sitaki kuteseka. Sitaki na
And do you think this man atakuacha na the, but still you'll still be having that man as your man even if you are single hata kama so now you go for a poor man. Will you pay for someone to get pregnant for him? Become a single mom. How will you get the kids?
Hapana, for instance, I'll get kids. Me, I'll get kids. I don't have a problem with kids. I just don't want them right now. Not in the next 8 years to come. How could that is?
Not in the 8 years to come.
I'm 22, so 8 years, I don't want kids.
So you plan to start getting kids at 30?
That is when I plan to have kids.
Huh?
Ni ngumu.
30.
Yeah.
Mwanaume ndiye anafaa kuwa na plans kama hizo.
I am. Ladies should be allowed to have kids whenever they want.
You know, a prime of a man begins at 30.
A lady at
For a lady begins at 20, 26.
I don't want kids.
Now at 26 you're supposed to start getting kids.
At 26, 26 in the next 4 years. Ni kama niingie high school alafu nitoke.
Si mbali.
Siwezi pata mtoto in the next 4 years. I don't want one. Akaanza kukulilia hapo na bado uko na meetings kama 500 za kutengeneza pesa. No.
This generation is doomed.
Yeah.
Now, kama wewe as a lady you're planning to start a family at 30. You want to get a man who is 40?
40. Uko 35. Ama kababa ka 20 years.
Mwanaume amekuachia 5 years.
5 years ni kidogo ama 32.
5 years, 5 years, 32. When you are 30, wewe mwanaume umemshinda akili.
Eh.
Unaenda kukalia mtoto wenyewe.
Ai, We will see. Life inakwanga different by the like vile umeplan life sio God vile ameplan.